Sasa ukiona tumepindua meza maana yake ni huyo huyo Balla Conte. Yaani mchezaji hawezi, yani kama zinawekwa hapa Simba na Yanga, hapo mchezaji akaambiwa achague.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mtaani tajiri amezungumza, watu wamekosoa hotuba ya tajiri GB 64. Kwema kwanza ndugu yangu.
Bwana kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, tumemsikia tajiri amezungumza. Watu walisema hatoi hela, katoa bilioni 87 tangu ameanza kuwekeza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado kuna watu ni kama hawamuelewi GB 64.
Unajua kila mtu na uelewa wake, sawa eh? Sasa wewe kama unaiona bilioni 87 unaiona ndogo au unaiona nyingi, sawa eh? Kwa bosi si lolote si chochote. Si umeelewa? Na angalia wakati nawekwa ile hela, si tunachoangalia ile hela wakati nawekwa mpaka sasa Simba imefikia wapi? Na wakati kabla hajaanza kuweka Simba ilikuwa wapi na hapa ilipo Simba iko wapi? Je, thamani ya ile pesa inaendana na thamani ya Simba kwa sasa? Si umeelewa? Ndipo hapo utagundua kwamba bosi ana umuhimu gani. Ndio maana siku zote sisi tunapiga kelele, tumuheshimu boss. Si umeelewa? Tumuheshimu nani? Boss. Leo ukipiga mahesabu, umeelewa? Katika timu tano bora zilizokuwepo au mpaka kwenye 10 bora, sawa, Simba ndio timu pekee ambayo ina thamani ndogo kuliko vilabu vyote 9 vilivyobaki. Si unanielewa? Sawa? Yaani Simba ndio timu yenye gharama ndogo, yenye thamani ndogo kuliko timu zote pale. Sasa kama wewe unaona eti bilioni 87 bosi aloisema, wao wanaona kama bosi ameongopa, yani kama hajaweka ile hela anaidhulumu Simba. Huyo atakuwa akili zake haziko sawa. Si umeelewa? Kwa sababu ile pesa sawa iliyowekwa miaka 8 ni haizidi hata thamani ya kikosi cha nini? Cha National Al kwa mwaka. Yaani bajeti ya thamani ya kikosi cha Al Ahly au ya Mamelodi Sundowns bado ile ni ndogo. Si umeelewa? Kwa sababu kikosi tu peke yake National Al Ahly cha msimu uliokwisha kilikuwa ni euro milioni 45. Si umeelewa? Ni bilioni ngapi? Kama haiendi kwenye 200. Kwa sababu euro milioni 1 ni sawasawa kama na bilioni 4 au 5. Si umeelewa? Kwa hiyo ukichukua milioni 45 zidisha mara 5 utapata bilioni 200 na kitu. Thamani ya kikosi tu. Acha gharama zingine za bajeti ya timu, wachezaji wanalipwaje mishahara, wachezaji wanafanywa nini, wachezaji wanafanya nini, wanaishije. Sasa bosi anapokuambia tangu Simba tuanze mchakato wa nini wa uwekezaji, nimetumia tena, hajasema nimewekeza. Kuwekeza maana yake ipo hela, ni mtaji. Yaani matumizi aliyotumia mpaka sasa hivi hapa Simba ilipo. Yaani alipoitoa mpaka hapa ilipo ndani ya miaka 8 ametimiza bilioni 87. Tena mimi nakwambia kuna hela zingine ameziacha. Yaani hizo ni zile ambazo alizokuwa anatoa katika terms of bilioni bilioni. Lakini hizo milioni 400, si milioni 500, si milioni nini, bonus sijui nini. Bado hajafanya nini, hajazijumlisha. Mimi hata angeniambia milioni 100, bilioni 150 bado nisingebisha.
Cha kushangaza GB 64, baadhi ya mashabiki ndani ya Simba humu sio wapinzani wanapiga kelele kwamba tajiri hatoi hela. Hamuoni kwamba maneno haya yanamkatisha tamaa tajiri?
Na ndicho kinachopelekea mpaka tajiri aseme. Si umeelewa? Na mimi nampenda sana mtu ambaye yuko transparent. Si umeelewa? Yaani mtu yuko ambaye yuko transparent. Sawa? Unaposikia jambo toka hadharani ongea. Nyinyi si mnasema sitoi, lakini pesa niliyotoa mpaka sasa hivi hapa. Wewe njoo sasa ubishi. Alafu tuambie mishahara inalipwaje? Sawa? Timu inaishije? Timu inasafiri vipi? Umeelewa bwana? Posho za wachezaji zinatokea wapi? Njoo sasa wewe utuambie. Au atokee mtu sasa abishe kwamba Mo hela hajafanya nini? Hajaweka. Si umeelewa? Lakini kikubwa bilioni 87, mimi naona bosi yuko sahihi kabisa kwamba pesa alikuwa anafanya anatoa, na hii ameonyesha kwamba mimi ninatoa pesa. Sasa hawa wanaosema bosi hatoi pesa, hawa wana ya kwao. Unajua kinachoendelea hapa? Na usikute sio watu wa Simba tu peke yake, au kama mtu wa Simba basi anatumika na upande wa pili ili kutaka kumkalaisha bosi, ili bosi aisuse timu.
Kwa hiyo wale wanaozungumza sometimes wanaweza kuwa wanatumika hivi.
Wanatumika.
Yaani hiyo iko wazi kabisa. Yaani watu wanatumika. Leo ukichukulia gharama ya press, ya kufanya press, mfano umeita waandishi wa habari 30. How much you going to use? Lazima uwape nauli, aweka posho ya kawaida umwapa shilingi 10,000 10,000. 300,000 tayari. Ukumbi utakodi shilingi ngapi? Na gharama zinginezo zote. Na nyie mlokusanyana mmepewa nini? Si umeelewa? Watu wanatumika lakini hawajui madhara ya kutumika. Leo unatumika, wewe ni kioo cha jamii, kioo cha wanasimba. Si umeelewa? Simba imebeba watu milioni 20. Wewe una watu ambao wakifungua simu zao, wakifungua vyombo vya habari, wanakusikia wewe jambo unalolizungumza, kwa sababu wewe washakuchukulia wewe kama kioo, watu wanalibeba kama lilivyo. Sijui umeelewa? Sasa unasababisha madhara gani? Si umeelewa? Je, unaijenga klabu yako au unaibomoa klabu yako? Si umeelewa? Unajua mimi kuna kitu najiuliza mpaka sasa hivi Bwana Ngwale na Bwana Sanga. Kitu kikubwa ninachojiuliza mimi, Simba iliachwa kama nyama mbichi, imetelekezwa, imetupwa sehemu. Si umeelewa? Kila mtu anaipita, hakuna hata mtu mmoja aliyosema ngoja nichukue nyama niioshe, nikatekate, niinjike iive, watu wanywe supu. Wanaipita. Lakini mwenye nyama mwenyewe Bwana Mo amekuja ameikuta ile nyama, akaichukua, akaiosha, akaikata, akaweka mkaa wake, kama ni gesi, kaitia tia pilipili, kaitia ndimu, kaitia chumvi, supu imenoga. Umeelewa? Sasa hivi kuna watu wanataka wanywe ile supu. Kwani nyama mlikuwa muioni?
Ilikuwepo tu.
Yaani inamaanisha Simba ilikuwa inapata tabu. Simba ilifikia mpaka kipindi wanalishwa mpaka chapati na kaduguda. Na kaduguda akaja akadai chapati zake. Si umeelewa? Simba ilikuwa inaendeshwa kwa michango ya wanachama nguli wenye hela zao. Friends of Simba. Watu wanachangishana ndo wanaendesha timu. Si umeelewa? Simba haina mkataba wa aina yoyote. Mikataba ndo hii ya Kilimanjaro, sijui nini, mnapewa milioni 20, milioni 10. Pesa ndogo. Ilifikia kipindi mpaka kuna baadhi ya wachezaji kimataifa tulikaa miaka 5 hatukwenda popote. Wachezaji wanatukimbia, wanataka kwenda kupanda ndege. Hassan Kessy alikimbia Simba, anaulizwa I want to fly, anataka apande ndege. Akaenda kupanda ndege kweli na Yanga. Akaenda Uturuki, hatimaye akaanza kucheza mashindano ya kimataifa. Kisa Simba haiendi kimataifa. Si umeelewa? Mishahara ilikuwa shida, wachezaji kila siku wanadai, posho hakuna, hakuna allowance, hakuna nini. Watu wanacheza tu kwa mioyo yao. Ndio sawa sawa na nyama iliyotelekezwa. Na maana Simba ilikuwa imetelekezwa. Hawa watu hawakuwepo. Hawakuwepo. Leo anakuja Bwana Mo, anaiokota ile nyama, ndio Simba. Anaitia pilipili, anaitia ndimu. Maana yake anawekeza, anaweka hela zake. Sawa? Na anakuja na kauli mbiu, I'm going to brand Simba to compete with big five club barani Afrika within 5 years. Mbona anaongea hilo neno? Je, tuangalie target yake haikufanikiwa? Simba nafasi ya ngapi sasa hivi barani Afrika? Si umeelewa? Lakini kuna timu imewekeza mabilioni ya pesa mpaka leo hii kwenye tano bora hawajaingia. Piramidi ameweka shilingi ngapi? Na akachukua ubingwa wa Afrika, kwenye tano bora yupo. Si umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na heshima na nidhamu. Na mtu ambaye anatumia pesa zake, leo ukichukua bilioni 1 unaiweza ukaitandika hapa mpaka Ubungo kama red carpet, unakanyaga tu na unarudi hapa. Bilioni 1. Umeelewa? Sasa bilioni 87 si kiwanda hichi? Hichi si kiwanda. Lakini mtu ameitoa kwa ajili ya nini? Ya Simba. Na hajazungumza. Mbaya zaidi kuna watu wanapotosha, wanakwambia oh, Mo anaidai Simba hela zake. Hakusema kama anadai, kasema nimetumia. Hela inayojulikana pale ni bilioni 20 ambayo ndo kasema nimewekeza.
Sasa hawa wanaosema naidai wana maana gani?
Ni kugombanisha. Yaani ni kutaka kumdhalilisha nani? Kumdhalilisha bosi. Unajua mimi watu wa mpira nilishawaeleza.
Sawa eh? Sio wa Simba, sio wa Yanga. Sasa hivi sio utani wa jadi, sasa hivi tuko kwenye uadui. Na uadui unasababishwa na nini? Vita ya kiuchumi ni mbaya sana. Sasa hivi kuna trademark ndio zinazogongana hapa. Yaani watu wanagombana brand ya nani ikue, brand ya nani ishuke kibiashara. Kwa hiyo chochote mwa atakachoongea, lazima kuna watu watakuja watafanya nini, wataclash, kuna watu watafanya nini. Kwa nini? Ni kutaka kushushiana brand. Hivi mtu anamiliki trilioni 9. Hivi bilioni 87 ni shida zake? Katika trilioni moja kuna bilioni 1000. Trilioni moja tu. Eh? Sasa wewe leo Mo anaweza akawa na shida kuidhulumu Simba. Kwanza Simba unaidhulumu vipi? Simba ina wabunge wanaipenda Simba. Simba kuna wanasheria wanaipenda Simba. Simba kuna maraisi wanaipenda Simba. Simba kuna mawaziri wanaipenda Simba. Wewe Simba unaidhulumu vipi? Simba na Yanga zote ni timu ambazo huwezi ukazidhulumu. Umeelewa? Watu wanatakiwa waangalie target ya Mo ni ipi. Si umeelewa? Target yake ni kuibrand Simba, kuipiga chapa. Je, amefanikiwa kufanikiwa? Si umeelewa? Huu mwaka wa 7 na anakwambia miaka 5 ya kwanza nimeipiga chapa, miaka 5 inayofuata tunaenda kulitafuta kombe. Dalili hazipo. Tumecheza finali. Eh? Tumecheza robo finali ngapi? Na tunatolewa kiushindani na Wydad. Leo Simba inacheza mpaka mashindano ya African Football League. Lakini kuna vilabu vikubwa vimepotea. TP Mazembe sasa hivi amepotea. Yaani Katumbi, kama wewe unaona bilioni 87 eti Mo ameongopa, sio hela ambayo alihudumia Simba. Katumbi ana ndege. Yaani timu yake ameinulia mpaka ndege. Kajenga mpaka uwanja wa watu 50,000 sasa hivi. Anatumia mabilioni mangapi? Lakini timu sasa hivi ishafanya nini? Imesha drop. Haifiki hata Simba ambayo kikosi chake haitumii, hakina hata thamani ya bilioni 5. Si umeelewa?
Katika hili sasa GB 64 tumemuona msemaji wenu Ahmed Ally amewajibu wale ambao wanaikosoa taarifa na hotuba ya Mohamed Dewji. Anasema ukimwona mtu anakosoa ujue hii taarifa haimuhusu. Unakubaliana na Ahmed Ally katika hili?
Na hata mimi nimeongea hapa. Wanaokosoa wengi ni watu wa upande wa pili.
Ina maana
Kama ni mwana Simba, yani ni mwana Simba nusu kanzu, yani tunamuita kidonge cha rangi mbili, huku yupo na huku yupo. Sasa wewe mtu kama Mchome utasema huyu ni mwana Simba? Yule si anavaa jezi ya Simba kuitukana Simba. Si umeelewa? Lakini hawa watakuja kunyamaza, I'm sure.
Simba ilifanya vizuri.
Umeelewa eh? Watakuja kufanya nini? Msimu huu unaoanza, Simba wakati inaenda pre-season, kelele zote zitafanya nini? Zitakuwa stopped. Jeruti kitu atakachokifanya. Yaani Jeruti ndo anakuja kuwanyamazisha sasa hawa mashangingi wanaongeaongea vibaya kuhusu Simba.
Jeruti anafanya nini hapo?
Umeelewa eh? Chuma kaka. Kaka. Kaka, narudia tena mara ya tatu. Ushawahi kuiona kuna timu yoyote ina jezi special tu kwa ajili ya pre-season? Yaani kuanzia raba ni Diadora, socks Diadora, mpaka boxer Diadora.
Kila kitu.
Yaani hizo jezi za pre-season unaweza ukasema bwana, hizo jezi zingine usitoe, tuachie hizi hizi tuvae. Yaani kuanzia quality ya kitambaa, designation, kuanzia yani kila kitu, each and everything, mpaka muonekano wa ile jezi. Sio jezi za mchezo mchezo.
Lakini wapo
Yaani mimi nimeoteshwa usingizini, bwana, jezi yenu ndo hii.
sasa unaipamba jezi, lakini kuna watu wanasema kwamba hawatanunua jezi.
Nani? Huyo mwendawazimu huyo. Hakuna mwana Simba anaweza kuacha kununua jezi au kwenda Simba Day. Hivi ninavyokuambia mimi, tawi la wanachuo Dodoma. Sasa kuna mkeka wao. Si umeelewa eh? Kuna mkeka wao tayari wanachanga 40,000 40,000. Sasa hivi una watu karibuni 40. Si umeelewa? Mimi naongea na evidence. Sasa wewe mtu wa Dar es Salaam, kama wewe utaenda kwenye Simba Day, wewe wako. Lakini mikoani huko watu wanatuelewa na wanatusikia. Hii hapa. Umeelewa eh? Wali kuonyeshe mkeka.
Wewe utanunua kwanza.
Mimi wa kwanza kununua. Umeona mkeka huu? Unasemaje huu?
Mkeka wa Simba Day mwezi wa 8, nauli ya kwenda na kurudi ni 40,000 tu. Tuma kwa lipa namba M-Pesa hiyo hapo. Jina Agostini nini Andrew. Sawa, wa kwanza mwenye Agostini Andrew, kuna Neema, sawa, Kweka ashatoa, Bobu Shemaloni ashatoa, watu hapa ashatoa. Weshafikia mpaka sasa hivi 11.
Hii ni nauli kwa ajili ya Simba Day.
Hii hapo umeona hii? Sasa wewe mtu wa Dar es Salaam, usisikilize maneno ya watu hao, ni wajinga wajinga tu, wasioelewa kitu. Hatuwezi tukaiacha Simba yetu. Baba mwenye familia haisusi familia yake eti kisa mkeka kamzingua. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Mkeka huu hapo, umeona mkeka huu?
Dodoma
Hawa watu wa Dodoma. Sasa wewe mtu wa Dar es Salaam utaiacha Simba yangu mimi izalilike? Yaani mimi niko Karume hapo. Nakalia wapi siku hiyo?
mapema kabisa wanapiga chuma tu pia.
Umeelewa? Katiba ipo. Kama hao wangekuwa kweli wana akili timamu, fuata katiba. Dai mkutano wa dharura. Lakini sio useme eti fulani asipotoka mimi. Ha? Yaani wewe unikosesha sikukuu niache kuivadi ya dola eti kwa sababu yeye ya maslahi yako. Yaani kwanza ushatumika, ushapewa hela, ushajaza matumbo yako, ushailisha familia yako vilivyokuwa vya haramu, alafu leo unishawishi mimi. Yaani wewe umefaidika alafu unishawishi mimi nisaliti Simba yangu. Kwanza unajua thamani ya mkataba wewe wa Jayrutty na Simba
Pesa ndefu sana. Bilioni 38.
bilioni 38 for 5 years. How much we going to get when we divide it? Hem, chukua bilioni 38 gawanya kwa miaka 5, kila mwaka Simba anapata shilingi ngapi? Alafu wewe yani tupoteze mkataba mkubwa kwa ajili ya manufaa ya timu.
7 na ushei.
Huyu mtu mmoja usomtaka wewe, uchaguzi unakuja. Na kwanza je, you have reason behind kwamba wewe unataka atoke huko kwa sababu gani? Sikashawaambia nipeni sababu za mimi kuachia nini, kujiuzulu. Wametoa hizo sababu. Sababu wanakwambia oh, tumefungwa mara 5 na Yanga. Real Madrid amefungwa mechi 5 na Barcelona. Umesikia Perez katolewa? Hauna kule kuna Mangungu. Mangungu yupo kule. Kwa hiyo kuna Mangungu, hata yule Perez nani Mangungu kule. Real Madrid timu kubwa, bingwa wa kihistoria wa UEFA, kapigwa mechi 5 na Barcelona. Na ana wachezaji bora, kuna Vinicius Junior, ndo wachezaji sasa hivi ya worldwide hao. Kuna Mbappe, farasi mweupe. Lakini kachezea mechi 5 anafungwa. Na kule kuna Mangungu. Inter Milan na AC Milan, AC Milan ashafungwa mechi 6. Dortmund na Bayern Munich mpaka sasa hivi dabi imepoteza mvuto. Mechi 11 anafungwa yeye tu mfululizo. Na kule kuna Mangungu. Dortmund kuna Mangungu naye anaiongoza. Basi Mangungu kadhaa. Ana watoto kadhaa kaweka Dortmund, kaweka kila sehemu. Manchester nao kuna Mangungu kazaliwa yupo. Maana Manchester anapigwa kila siku na Liverpool. Mpaka 7 kafungwa.
Ni kitu cha kawaida kwenye mpira.
Kwenye mpira kitu cha kawaida, kuna upepo unapita. Na kila siku nawaambia kama tunataka maendeleo ya klabu yetu, tuondokane na matokeo ya dabi, kwa sababu dabi ina destructive margin na ina constructive margin. Unamweka wapi Jayrutty? Wewe unashawishi watu eti wasiende. Na nitaandaa press maalum kulizungumzia hili.
Lazima watu waende.
Si umeelewa? Yaani nitaandaa press maalum kulizungumzia hili. Nitawaita mainfluencer wakubwa wa Simba, tutaandaa press kwa ajili ya kuongea na wana Simba. Huu ni ujinga wanaotuletea hawa wapumbavu. Si umeelewa? Haiwezekani wewe maslahi yako wewe unataka, yani maslahi yako wewe uliokuwa unayapata kwa viongozi sasa hivi umeyakosa. Timu iko bora sasa hivi, akupe hela wewe nani? Na kama unapiga piga simu hapo anatusingizia sisi tunapiga simu eti tuombe hela kwa viongozi. Mimi sasa hivi niko na Mafia Boxing. Nina mikataba. Mimi nina njaa kumpigia mtu simu anipe hela. Kama nina shida nampigia. Haki yangu. Umeelewa? Mimi niko na Mafia Boxing sasa hivi. Tarehe 26 hapa tuna pambano.
Kilichonyama.
Kijitonyama viwanja vya Posta. Bosi wangu Mlisho, bosi wangu Hali mkurugenzi. Mlisho Zayumba, Hali Zayumba. Watashindwa kunipa mimi hela ninayotaka. Mafia Boxing ni kampuni kubwa. Mimi ni balozi wa Mafia Boxing Promotion. Hivi mimi nina njaa kumpigia pigia mtu simu ati nipe 20,000 30,000. Mtu anakaa sijui nini nini. Siwezi nikaacha kweli biashara zangu, chips, sijui kachori, sijui sambusa, kwa sababu ndio kazi yangu. Lakini nje ya hiyo nina mikataba. Nina bosi wangu Zumbe.
Na mwanangu yuko Marekani, Kennedy, United States of America, mwana Simba. Nikiwa na shida yote muda wote nampigia simu ananitumia hela. Sina njaa mimi. Umeelewa? Wewe unakaa unapiga piga kelele tu, wewe sijui msinunue jezi sende Simba Day. Yaani mwana Simba asiende kwenye Simba Day, mwana Simba asinunue jezi zenye thamani kubwa, zenye mkataba mkubwa. Wanaelewa maana ya neno Diadora? Hii ni historia. Simba tulishawahi kuvaa jezi za kampuni kubwa, yani Adidas, Nike, Puma, Diadora, Umbro tulishavaa. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuvaa jezi inayotengenezwa na kampuni kubwa, makao makuu Itali, Afrika, kwa makao makuu yako South Africa. Jezi inatengenezwa Italy, sio China. Yaani mimi sinunua nikavaa nikusikilize wewe Dr. Moe, Tim Nandi au yule nani Mandawa. Msivae nyinyi, na tukiona wamevaa sio tunazitia viwembe. Umeelewa? Na tuletea unafiki hapa.
Na lile basi vipi bwana, umebahatika kuliona bwana?
Sasa wewe angalia lile basi.
Basi la Simba.
Umeona basi lile? Wewe umeona kuna mtu wote kaliposti? Sasa jiulize kwa nini kaliposti GB peke yake.
Nimeliona mmoja.
Wewe kama vya ndani uvijui tulia. Waachie wenyewe wenye Simba yao. Umeelewa? Na watu watemeke, watu wa Mbagala sinichukule vibaya, Simba ni ya kwao. Niliongea vile kwa sababu ya Mnandi. Analeta ujinga ujinga. Nenda kapende Azam huko. Wewe umekaa Simba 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 Simba. Watu washapoteza mabilioni ya fedha. Leo wewe utaiweka Simba wapi? Kama mkataba unaharibika. Kitu cha Simba msimu kila kitu bora. Kuanzia mdhamini wa jezi bora. Mtengeneza jezi bora. Kampuni ya jezi ni bora. Hadi huyu mdhamini wa hapa mbele hapa anakuja ni bora. Nimeoteshwa kabisa. Kuna mdhamini bora anakuja, huyu anatoka hapa. Anaingia mtu hapa ana bilioni zaidi ya 7. Hakuna mkataba wa milioni 100 100 sasa hivi Simba bilioni 2, bilioni ngapi? Tushatoka huko. Timu hii sasa hivi ni namba 5 barani Afrika. Lazima iendane na hadhi. Si umeelewa? Na nawaambia wana Simba, wanywe mtoli nyama watazikuta chini. Na ndio maana niliwaambia timu hii itaenda finali. Wewe mwana Simba unakubali vipi eti kuambua Simba yako mbovu? Eti bosi hajafanya usajili uliokuwa bora, timu imecheza finali. Wewe unafikiri mchezo finali wewe? Al Masry kikosi chake kinalingana na Simba kwa gharama. Sasa jiulize kwa nini Al Masry kama usajili wa Simba mbovu, Al Masry kashindwa kumtoa Simba. Simba imeingia ukanda wa unafu, imecheza mechi 5. Katika mechi imekutana na timu za ukanda wa unafu 5. Vichwa vyao vidogo, hawajui historia, hawajui kuifuatilia Simba yao. Yaani Simba ya msimu huu haikucheza na timu mbovu, tofauti na Yanga alipocheza finali. Yanga alienda Nigeria, timu ambazo ukanda ambao hauna hata mpira huko. Umeelewa? Hebu niambie, Yanga msimu ule alioenda finali amekutana na timu ya ukanda unafu ipi? Si moja tu. Na huyo huyo Usma amemtoa. Yanga kwenda ukanda unafu. Kaenda Afrika Mashariki na Kati na TP Mazembe. Kaenda Nigeria robo finali, kaenda South Africa. Sijui umenielewa? Si umeelewa? Lakini Simba msimu huu pia tunaanza tu. Wewe unaambia Simba yako mbovu mjinga wewe. Tunaanza tu, tunaanza na El Hilal Tripoli, ukanda wa unafu, Libya. Simba anamtoa. El Hilal Tripoli yenye kikosi bora, ina striker ambaye alinunua bilioni 4.7 Mabululu, ambaye chuma kinakuja Simba. Umeelewa?
Mabululu anaingia Simba.
Tunatoka hapo tunaingia tu makundi, tunapangiwa ukanda wa unafu tena wawili, tunapewa SS Faction, tunapangiwa na nani? Na klabu Constantine Tunisia, tunapangiwa tena na Algeria. Wewe unaambua Simba mbovu, klabu Constantine na MC Alger. Yanga anapangiwa mechi ya mwisho na MC Alger hapo kwenye makundi. Kashindwa kupata goli moja. Kesho yake Simba tunacheza na klabu Constantine. Anatoa chuma hizi, wote wanatoka ligi hii. Na mmoja Constantine alikuwa anashika nafasi ya pili kwenye ligi, MC Alger anashika nafasi ya 4. Hapo wewe eti mjinga unaambiwa eti timu yako mbovu na wewe unakubali eti bosi wako haja kusajilia wachezaji. Timu mbovu, usajili mbovu. Mfungaji bora wa ligi hata yani NBC katokea wapi? Kipa bora ametokea wapi? Hapo tu unaambiwa eti timu yako mbovu. Namba 6 timu ya taifa sasa hivi ni nani? Sikagoma. Lakini wana Simba sisi tunaenda, yani tunapelekeshwa na propaganda za nini za upande wa pili. Sijui umeelewa? Simba anatoka makundi, anaongoza kundi, yuko na watu wawili wa ukanda wa unafu. Tunatoka hapo tunacheza tena robo finali na nani? Na timu ya ukanda wa unafu Al Masry, inatoka ligi namba 1 barani Afrika. Tunamtoa.
Tunaingia nusu finali, Simba anapelekwa kusini. Yaani Simba msimu mpaka anamaliza mashindano amecheza na ligi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5. Vyuma vyote. Si umeelewa? Wao walivyocheza finali walicheza na timu gani? Hawajakutana na timu ya inayotoka ligi namba 1 wala namba 2. Wamekutana na ligi namba 4 ambayo ndio Usman, nao wamemshindwa. Na namba 3 ambayo ndio yule nani? John Galaxy aliyoshuka daraja. Lakini Simba tumecheza ligi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Simba anamaliza mashindano. Hapo unaambiwa eti timu yako mbovu, timu imemaliza mashindano. Sasa wewe una akili kweli? Unakaa unaenezwa propaganda za ajabu, unalishwa na watu wachache walioshibishwa matumbo yao, wametumwa, wametumika. Wanafikiri wameongea bure wale. Sisi mpaka taarifa za kwamba wale kuna mtu amefinance ile press tunayo na wanafanywa kazi. Si umeelewa? Yaani hao wametumwa ili kuleta migongano ndani ya Simba, kwa sababu Simba tukiwa kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, Simba haishikiki wala haikamatiki, ndio maana ukaambiwa unstoppable. Si umeelewa? Sasa ili Simba ishikike lazima tuwaletee ugomvi, magomvi ndani ya nini? Ndani ya klabu yao. Ndio zinatumika sasa mbinu za kuchafua uongozi wa Simba na kufanya uongozi wa Simba usulie. Sasa wana Simba wasiokuwa na akili ndio wanaanza kutukana matusi kwa sisi ambao tunawaeleza ukweli na tunawapa elimu kuhusu nini Simba yao. Si umeelewa?
Sawa sawa. GB 64, kuna huu usajili wa Balla Conte. Wanasema Young Africans, lakini wao wamekuja wamepita naye kwamba nyinyi mambo mengi sana, vikao vingi sana GB.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unapozungumzia Yanga kachukua mchezaji wa Simba, mchezaji wa Simba ni yupi? Mchezaji wa Simba ni yule mwenye mkataba na Simba. Kwani Balla Conte ana mkataba na Simba?
Nyinyi mmewekania pale.
Ile ni biashara. Sina uhakika kama wamemchukua, lakini ile ni biashara.
Lakini
Yule anatafuta soko.
mnaweza mkazidiwa na Young Africans katika hili GB.
Sasa nikwambie Yanga walivyo.
Ni kama Simba
Yanga ana tabia hii. Yanga ana tabia chochote anachokisajili lazima akilinganishe kwamba kimehitajika na Simba ili kupandisha thamani ya yule mchezaji.
Kwamba ukimlinganisha na Simba thamani inapanda.
Si umeelewa? Unakumbuka Nkangalombo? Mbona mnashindwa kuelewa? Nkangalombo unamkumbuka?
Kumbuka.
Si alituambia Simba walimtaka wakamkosa. Ndio sisi tukaenda kuchukua chaguo la pili ambaye ni Mpanzu. Sasa wewe nikuulize, kati ya Mpanzu na Nkangalombo sasa hivi ukiwekewa wewe unamchukua nani? Aliyeifanyia makubwa klabu yake ni nani?
Ukija huko huyu kombe, huyu finali.
Kombe la nini? Kafunga goli ngapi hiyo ligi kuu?
Kacheza mechi ngapi?
Kacheza mechi ngapi? Sidhani kama ana goli yule Nkangalombo kwenye ligi. Kama ana assist basi hata mbili hazifiki. Haya, Mpanzu ana goli ngapi? Ana assist ngapi? Alafu kimataifa yule bwana yeye kuchezaje alikuwa achezi. Kashindwa kuisaidia Yanga kutafuta goli moja pale Nkangalombo. Lakini Mpanzu kaiweka Simba mabegani. Twendeni wanangu. Timu hii mlikuwa mnaishia robo, mimi ndo Mpanzu sasa nishakuja. Chuma hilo finali. Sasa wewe ukipa Nkangalombo na Mpanzu unamchukua nani? Swali jisha huu hapa, Mpanzu tumemsajili, Mpanzu tumemsajili.
Yupo kwa mkopo.
Yupo kwa mkopo. Mpanzu aliwajibu nini?
Mwamba yupo Kinshasa.
Uwezi ukatoka sekondari wewe afu uje kusoma shule ya msingi.
Lakini bwana, tetesi hivi za Mohamed Hussein vipi? Mwamba bado hajasaini bwana.
Unajua mchezaji anapofikia kipindi kamaliza mkataba lazima atikise ili aweze kupata malisho yaliyokuwa bora. Na hata kama akiondoka Simba, Mohamed Hussein ashaifanyia makubwa Simba.
Amemdai.
Yaani hilo mimi siangalii. Sasa kama kaondoka Chama, Mohamed nani?
Ila Mwamba namuona akiondoka kweli kwenda Young Africans, wapinzani wana
Si rahisi. Mohamed kama ataondoka Simba, hawezi kwenda Yanga, labda kuna timu nyingine anaweza akafanya nini akauzwa. Si mashangingi wanapenda sana kuongea bla bla. Umeelewa eh? Si umeelewa eh? Lakini Mohamed Hussein hata ile misimu miwili nyuma kabla hajasaini mkataba, si walisema washamsajili. Yaani wanachokifanya wao ni kumpromote Mohamed Hussein ili bosi ampe hela nyingi. Lakini Simba ni timu yenye viongozi ambao wana msimamo mkubwa. Na wapo accountable, wana good forecast, wana good coordination na wana good plan.
Malengo ya Mohamed Dewji Mwamba, tumalize na hili hapa kwenye usajili wa msimu huu, kwa the way ulivyomsikiliza, tutegemee vyuma zaidi vikali zaidi.
Kashasema nimetenga pesa nyingi. Si umeelewa? Amesema nimetenga pesa nyingi. Si umeelewa eh?
Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa na Mohamed Dewji kuhusu kwenye usajili, kwa sababu kwanza tuna kamati bora, umeelewa? Tuna kamati bora ya usajili itatuletea vyuma vilivyokuwa bora.
Umeona msemaji wako bwana? Msemaji wako wewe bwana.
Mmepindua meza huko.
Umemshika kama ni Conte wewe, Balla Conte.
Mmepindua meza.
Kwamba mnyama hapa, hii hapa hii. Hii hapa isome hii. Yule jamaa wa Chelsea yule ni sawa sawa na kiungo ambaye imemsajili msimu huu. Balla Conte huyo ni?
Taarifa zinaarifu kwamba mmepindua meza.
Wanasema mmepindua meza tena.
Sasa ukiona tumepindua meza, maana yake ni huyo huyo Balla Conte. Yaani mchezaji hawezi, yani kama zinawekwa hapa Simba na Yanga, hapo mchezaji akaambiwa achague, ataenda Simba.
Kwa Balla Conte ameichagua Simba.
Hey. Hakuna mchezaji mwenye hamu mwenye kutokuwa na hamu ya kuichezea Simba. Si umeelewa? Hasa mchezaji mwenye umri kuanzia miaka 25, 26, 27 kurudi chini. Ni mchezaji ambaye mwenye future ya kuelekea kwenda mbele. Hawezi kuchezea timu nyingine zaidi ya Simba. East and Central Africa kwa sasa. Hata uweke TP Mazembe na Simba bado ataichagua Simba kwa sababu anaona hii ni timu ya future. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Leo kwa mfano, unajua mimi kuna vitu Yanga nilikuwa nawaambia sana vinaweza vikawagharimu. Mtu kama Mzize alitakuwa na Wydad.
Kwa nafasi ya
Wamemzuia mpaka leo, maskini ya Mungu Mzize yupo hapa, anaendelea kula vitumbua tu vyenye mafuta mengi vya Dar es Salaam. Haya, Azizi amekwenda kule amefeli. Kashindwa kule kucheza mpira Aziz Ki ndani ya wiki mbili. Kashindwa, anarudi nyumbani. Afadhali ya Chama kipindi kile alivyoenda kakaa nusu msimu. Si umeelewa? Kutokana na aina ya timu aliyotoka. Game intensity haipatikani, kwa hiyo amezoea vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Kwa wachezaji wao wakienda kukutana na timu ambazo zinachinja inakuwa ni ngumu kwao. Kwa mimi sina wasiwasi na wala mwana Simba wote asiwe na wasiwasi wa usajili wa mwaka huu wa timu ya Simba. Sasa wewe ukimwona mtu kama Fabrice Ngoma anapoa thank you, anayekuja yukoje? Yaani unataka ujiulize.
itakuwa ni chuma kweli kweli.
Ukimwona mchezaji kama Okejepha, Valentino Nouma wanapoa thank you, wanaokuja wapoje? Kijili anapoa thank you, wanaokuja wapoje? Unatakiwa ujiulize mara mbili mbili na utafakari. Timu inayotengenezwa ni timu ya klabu bingwa. Kodi sasa nakupa chini ya carpet. Bosi jana amesema naongeza nguvu kwenye nini? Kwenye benchi la ufundi. Unamjua anayekuja kuwa mkurugenzi wa nani wa ufundi wa Simba?
Tupe hiyo.
Tupe kodi hiyo mwamba. Tupe kodi hiyo mwamba.
NDN. Unamjua? NDN.
Eni
DN. Chuma kilikuja mara moja hapa kikatia tia mikataba yake afu kikasema NDN. Na alishawahi kufanya kazi nchi hii. Anakuja kukaa hapa na Fadlu Davids.
alikuwa timu gani?
NDN ni Muislamu huyu.
Kodi hiyo.
Ustaz. Sala tano.
Zungumza na mashabiki wa Simba mwamba.
Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi.
Timu inajenga.
Wale wanaoendelea kutukana waendelee kutukana, sisi tunaendelea kuijenga Simba. Nyewe tukaneni. Wasikilizeni wanaotaka kuibomoa Simba, sisi wapeni tiki. Alafu sisi tunaoijenga Simba, endeleeni kututukana, lakini mwisho wa siku mtasema wenyewe na mtaongea wenyewe kwamba GB ni nani, Kisugu ni nani, Pasi Milioni ni nani, Mzalamu ni nani. Tuiteni machawa tena, mimi ndo nitakuwa chawa namba moja. Sio chawa, usiniite chawa Mangungu, niite chawa wa Simba Sports Club. Si umeelewa?
Sio chawa Mangungu.
Mimi ni chawa wa Simba. Yaani nilipo Simba mimi ndo nilipo. Yaani ninapoona maslahi ya Simba, ninapoona Simba inataka kudondoka, mimi ndo ninapokaa hapo hapo.
Sawa.
Si umeelewa? Kilichokuwa bora cha Simba lazima nikisifie. That's why namsifia Jayrutty kwa sababu ninajua na nimeviona vifaa anavyotuletea. Simba kwa mara ya kwanza wanaanza kuvaa kuanzia viatu Diadora mpaka juu kapelo ni Diadora. Na ndio kwa mara ya kwanza Simba wanaenda pre-season wakiwa wamevaa vifaa vinavyotengenezwa na mdhamini wake Diadora.
Sawa.
Simba Sports Club. Na ndio timu ya kwanza kutumia basi lenye gorofa. Jamani, basi la Azam lina gorofa.
GB, basi la gorofa tena GB.
Basi la gorofa hili.
Simba.
Simba Sports Club.
Jayrutty balaa lake.
Na mwezi wa pili tunaanza uwanja.
Uwanja unaanza kujengwa. Wewe utapata wapi bati? Alafu tuanze kumuuzi bosi eti tusinunue jezi, tusiende Simba Day. Wewe una akili timamu?
Naikosesha club.
Yaani jezi zikitoka tu kwa kwanza kuvaa jezi za Jayrutty. Dia dola. Umeelewa eh? Chuma kutoka Italy. Sasa hivi wewe tafuta laba zako au simpo zako za dia dola ziweke vizuri, track yako, hata pensi yako dia dola zipo nyingi kwenye mitumba, andaa, subiri jezi yako uvae. Kama una uwezo basi subiri full mpaka chini, kuanzia viatu vipo mpaka wapi, mpaka kapelo, mpaka track zote zipo.
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.